Nyingine ambapo baada ya taasisi ya Twaweza kutoa utafiti wao ukionyesha asilimia kubwa ya wananchi kupongeza hatua zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano, huku wananchi wengi nao wakilalamika hali ngumu ya maisha. Mlimani TV inazungumza na wananchi kutoa mtazamo wa nini serikali ifanye kwa sasa kupunguza makali hayo. Tupate taarifa zaidi.
Serikali mimi naona tu bora itusaidie kwa kifupi, kwa sababu mambo ni magumu sana.
Shirika la Twaweza hutoa utafiti wake mara kwa mara, na hivi karibuni wametoa utafiti unaoonyesha wananchi wengi kupongeza juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano, hususan hatua zinazochukuliwa na Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli katika kubana matumizi ya fedha, ikiwa kupambana na ufisadi pamoja na rushwa. Lakini wananchi wengi wameonyesha kulalamika ugumu wa maisha ambao umeonekana kuwako kwa sasa, wengi wakisema fedha haiko mtaani. Nafika katika eneo hili la Mwenge ambapo kuna gereji na vijana wengi wamejiajiri hapa. Nazungumza nao kujua nini wao wanazungumza katika hili, na je, serikali ifanye nini kupunguza ugumu huo wa maisha?
Angetuelekeza kwamba hata anajenga viwanda, kusimamia kwamba kuna wananchi ambao wanatakiwa kufanya kazi kila siku, sio hapa kazi tu alafu watu hawana ajira, wapo tu mtaani wakijihangaisha, hela hamna, maisha yamekuwa magumu, kabana kila kitu, alafu anataka tena kubadilisha tena pesa. Kwa hiyo ukileta tu ule ugumu wa maisha yetu, kuwafukuza watu, kuwanyima watu kazi, kuwanyima watu uhuru, alafu tena uje useme nabadilisha tena pesa tena, kuna watu wana pesa ziko ndani tena, kwamba ni issue nyingine tofauti sana, kwa sababu mimi mtu wa chini ambaye nategemea kwamba nijihangaishe ndio niweze kuishi na familia, kupata chochote kile, kwangu inakuwa ni ngumu sana, kwamba naweza nikaamka asubuhi kwanza kwenye mihangaiko, lakini nikajikuta siku inapotea, hamna nilichokifanya, kwa sababu kuna muuza genge anategemea aje kwangu mimi nimtengenezee chombo.
Sasa nini mheshimiwa afanye ama serikali kwa ujumla ifanye ili kuhakikisha wananchi wanakuwa na maisha mazuri, hawalalamiki tena?
Na kama jinsi walivyojua walivyosema, kwa sababu ukiangalia wenyewe wamesoma sana na vile kama elimu wanayo na wanajua kitu gani ambacho wanaweza kukifanya ili sisi wa Tanzania tukaweza kufanyaje kuonekana sisi tunarudi katika enzi zetu ambazo tulikuwepo. Umeelewa? Kuangalia kama jinsi walivyozungumzia kuhusiana na masuala ya viwanda, umeona, kuhusiana na masuala ya vilimo, umeona, bado sasa hivi hali imekuwa ngumu sana. Ni bora wangeweza kufanya vitu hivi ambao tayari kwa vipangilia kwa muda huu, umeelewa? Najua ndio alizungumzia kuhusiana na maisha baadaye, anafanya hivi kwa ajili ya maisha baadaye, ila inapaswa akae na kufikiria ajue huwa, je, maisha sasa hivi tuta maintain vipi?
Sasa serikali ifanye hatua gani kuhakikisha sasa maisha yanarudi kama zamani, yanakuwa yani ugumu wa maisha unapungua?
Kwanza Magufuli katika vitengo vya fedha afungue hela ziwepo, watu tuweze kupata mikopo, tuweze kusaidiana vijana kwa vijana. Kama hapa nimefunga ofisi, mimi na vijana kama 6 wanaonitegemea na wanakuja hapo, najiona naondoka, naambia tuchangiane tu hata nauli, chakula tunakula chakula mlo mmoja 1500, watu wawili au watatu. Kwa hiyo ni shida. Kwa Magufuli ndio, kwa sababu ameshafufua viwanda, lakini bado hizo ajira zenyewe hazionekani. Kama hivyo wenzangu wanavyokuwa wanazungumza pembeni, ina maana wote wana uchungu wa nini? Wa maisha. Kwa sasa naomba labda Magufuli apunguze makali kidogo, maki tulimchagua, afu anazidi kubana namna hii inakuwa shida. Mashine zote zimekaa hapa, unaona ofisi nimefunga. Kwa hiyo tukawa tunaomba msaada naye Magufuli aweze kufanya utaratibu kidogo.
Umeweza kuwasikia vijana ambao wameeleza namna gani serikali inapaswa kufanya ili kupunguza ugumu na ukali wa maisha ambao umeonekana kuwako kwa wananchi wengi, hususan wananchi wa kada ya chini, na wengi wakisema Mheshimiwa Rais aliahidi kufufua viwanda, hivyo kasi hiyo iende kwa haraka ili vijana wengi waweze kupata ajira na mzunguko wa pesa uweze kuwako katika mitaa yote nchini Tanzania. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Macrina Siovelwa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, asante sana mwandishi wetu.